Sasa tunaenda kubatizwa sasa hivi. Sasa hivi maji tele yanatusubiri. Haleluya! Kanza Galilaya, tunaacha mateso yako Galilaya na tuvuke mpaka ng'ambo. Oh, Yesu alipokuja alikuja na funguo zote, alikuja na funguo zote, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapa kuna roho ya kupambanua roho. Huwezi kulidanganya kanisa. Piga kelele, sema huwezi. That means all your sickness today is going to come out of your body.
Yes. Our faith have been raised. This is the real man of God.
Thank you very much.
Ninakiishi kile ninachokifundisha. Wherever the pure word of God is preached. Usiogope, simama imara katika imani. Hatuhubiri mafuta, hatuhubiri maji, hatuhubiri bangili, hatuhubiri picha. Kiingia katika mwili wa mbinguni baada ya kufa, utafurahi kwamba ulisikia neno hili. Umsamehe dhambi zake na umpe uwezo wa kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Umwokoe katika ghadhabu yako ya kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Libariki neno hili likazae matunda katikati ya watu wako waingiapo na watokapo. Likumbuke kanisa la Tanzania katika ufalme wako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. 7 1980 nikiwa Dar es Salaam, Jumapili ya Pasaka ya mwaka 1980, wakati ule mabasi ya kwenda Arusha alikuwa anakwenda usiku. Nikaona nipoteze tena muda kabla ya kwenda katika safari yangu kwenda kusikia tena mahubiri ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola yalikuwa yanafanyika kanisa la Assemblies of God Ilala miaka hiyo. Na nikasema ngoja tu nikapoteza muda, saa hizi sitaki habari za wokovu, lakini kwa sababu aliwahi kunihubiria miaka 7 iliyopita, ngoja nikasikilize tu kupoteza muda wakati nasubiria basi kuondoka usiku. Nilikwenda mahali pale na mtumishi wa Mungu tena akatumiwa na Mungu kipekee Akaniliza mara ya pili. Nikalia safari hii kwa namna ya kutisha zaidi kuliko mwanzo. Makamasi yakanitoka sana. Alipokuwa anatoa maneno yake, akawa kama anazungumza juu yangu. Akasema ni wajibu wa kila mmoja sasa kusimama imara katika imani na asilegelege tena. Nikatoka pale kwenda kupanda basi nikidhamiria sasa tena kusimama imara katika imani bila kulegelega. Kipindi kile ambacho sikuwako karibu na baba Moses Kulola, nimejisikia yatima, nimejisikia mtoto yatima kabisa. Kwa sababu nipate ushauri wapi? Nipate masahihisho wapi? Nipate marekebisho wapi? Mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu Moses Kulola, nakusihi kama nitakubalika kwa kaka zangu na dada zangu, ninaomba ukubali kile ninachokusihi ukifanye kwangu katika huduma yangu. Ninaomba usiku na mchana unikaribie, unikemee, unikosoe, unisahihishe na unikemee kama mtoto mdogo, kama mtoto wako.
Lihimidiwe jina lako Mungu. Tunakushukuru upendo wako. Huu ndio upendo. Na waombea washikamane. Moyo huu na waombea hawa, si uombee ulimwengu, lakini hawa wawe umoja kama nasi tulivyo. E Baba, nashukuru kwa umoja huo ndio utakaowapalisha juu. Jina lako libariki kuliumba kanisa lako. Mungu, muhesabie haki mtumishi wako, na mafuta ya pembe yaliyojaa utukufu wa karama yamiminike juu ya mtumishi wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.